Bwana, tunakuabudu, tunakuinua Jehova Jireh. Asante, maana wewe ni Mungu haulinganishwi wala hufananishwi Jehova. Pokea sifa Mungu wetu, pokea heshima, pokea sifa Jehova.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua.
Kuiacha enzi yako kwa ajili yetu. Asante Yesu kwa kuacha utukufu wako Yesu. Wacha Bwana wageni wakaondoke ndani yetu, ili Bwana Yesu ukapate nafasi ndani yetu. Asante kwa neema kuu, asante kwa nyumba hii Mfalme, maana imejaa neema, imejaa utukufu wako, imejaa ushindi na Jehova. Kwa ajili ya ibada yako ukatukuke, inakualika Yesu ukatamalaki, ukatawale ibada yako ukatukuke siku ya leo. Wacha ukatamalaki kama usiyeshindwa, wacha kibali chako katika siku ya leo, maana kwako umejaa neema. Asante Yesu kwa utukufu wa jina lako. Tawala Yesu.
Tunasema unastahili Mungu wetu, hakuna mwingine Bwana kulinganishwa na wewe, hakuna mwingine mfalme wa falme kufananisha na wewe Jehova. Jina lako lihimidiwe Bwana.
Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Nasema inua tu mikono yako juu mbele za Mungu. Uweponi mwa Bwana kuna ushindi, uweponi mwa Bwana kuna nguvu, uweponi mwa Bwana kuna kuinuliwa tena. Nasema kwamba kila mmoja mimina tu moyo wako mbele za Bwana. Tukiwa uweponi mwa Bwana, Mungu akona kila sababu ya maisha yako. Ni kweli Bwana yuko pamoja nasi. Tazama alivyokulinda, akakuhifadhi maisha yako, ukapita katikati ya maadui. Na sasa Mungu, tumefika mwezi wa 12, Bwana tumefika katikati. Tuna imani Bwana kwamba tena utatuvusha salama. Nisikie watu wakiinua midomo yao mbele za Bwana, kana sababu ya kumshukuru Bwana asubuhi ya leo. Nakwambia kutu ni neema ya Mungu, ni uweza na kibali cha Bwana. Haingekuwa rahisi, ninajua haijawa rahisi, lakini kwa ajili ya mkono wa Bwana, kwa ajili ya kuhifadhiwa mikononi mwa Mungu, hakika Bwana ako na kila sababu ya maisha yako. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, kana jambo la kumshukuru Bwana, kana jambo la kumwambia Bwana unastahili. Ambia Haleluya. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu, karibu katika nyumba yako. Karibishe jirani yako. Tuko katika mwezi wa furaha, furaha, furaha. Joy, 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 joy. Celebration, celebrations. Haleluya. Haleluya. Amen. Leo ni siku ya mchango wetu mkubwa, nami sitataka kuongea mambo mengi sana. Ningependa kukaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Lumbo kwa neno la asubuhi. Tumpigie makofi anapokuja.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi karibuni kwa neno la asubuhi. Nalo limetoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 19. Luka Mtakatifu mlango wa 19, sorry, 18. Luka Mtakatifu mlango wa 18 aya ya kwanza. Tutaanza aya ya kwanza hadi 7. Bwana Yesu asifiwe. Neno la asubuhi ya leo ni himizo. Mungu anatuhimiza tusikate tamaa katika kumuomba. Huenda mpendwa, ikawa umefikia katika hali ya kukata tamaa, lakini neno la asubuhi ya leo linatuamsha likituambia ya kwamba tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana maombi ni nguvu, maombi ni silaha, maombi ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa wamwombe Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Baba Mfalme, katika jina la Yesu twakushukuru Bwana ni kwa himizo la neno la asubuhi ya leo. Bwana, ni wewe twakukimbilia Mfalme, ni wewe Bwana kimbilio na tegemeo na msaada kwetu. Wacha Bwana wa mbingu ukaendelee kutusaidia hata katika magumu yote. Mungu wa mbingu, mkono wa rehema zako Bwana ukaendelee kutusaidia. Ni katika jina la Yesu Baba Mfalme tuomba na kushukuru.
Tupigie Pastor Lumbo makofi. Asante Pastor Lumbo kwa kutukumbusha tena kuhusu maombi. Hii nyumba zaidi ni ya maombi. Haleluya. Tumefika pale, tumefika kwa ajili ya maombi. Haleluya. Na wakati huu ndio tuko na siku chache tumalize mwaka, lakini ni lazima uendelee kupush katika maombi. Haleluya. Haleluya. Usiseme nimefika mwisho wa mwezi wa mwisho wa 2025 uendelee kulala.
Ni wakati wa kuomba. Omba mpaka uvuke mwaka. Haleluya. Ni wakati watu wanatoa kafara, wanafanya mambo ya uovu. Simama katika hiyo pepo, mwambie Mungu akajitukuze kabla mwaka kuisha, tukauvuke salama. Haleluya. Amen. Ni kipindi cha kwaya, na siku ya leo kwa ajili tuko na mchango, ningeomba tena nisikize kwa makini. Tutakuwa na kwaya tatu peke yake. Tutakuwa na Sunday school, kwaya ya kina mama, alafu na kwaya ya vijana. Tafadhalini jitayarishe, tunataka kwenda kwa haraka haraka. Haleluya. Ningependa kukaribisha Sunday school watuanzie. Karibu Sunday school. Wapigieni makofi wanapokuja, wapigieni makofi, wapigieni makofi, wapigieni makofi watoto wa Sunday school, wapigieni makofi wanapokuja Sunday school. Simameni mkaweze kuja haraka haraka hapa mbele. Wapigieni makofi wanapokuja, wapigieni watoto wetu makofi wanapokuja, wapigieni makofi wanapokuja, wapigieni makofi. Encourage them, encourage them, encourage them. Wapigieni makofi kanisa, msichoke kuwapigia makofi. Hawa ni viongozi wa kesho, wapigieni makofi, wapigieni makofi.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani. Narandaranda kwa msemeno, sha sha nikae ndani. Narandaranda kwa msemeno, sha sha nikae ndani. Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani. Narandaranda kwa msemeno, sha sha nikae ndani. Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani. Narandaranda kwa msemeno, sha sha nikae ndani. Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani. Narandaranda kwa msemeno, sha sha nikae ndani.
One way.
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, umestahili.
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, umestahili.
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu,
Nalilaluma Jesu yayebori, nalilaluma yayebori, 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 nalilaluma Abba yayebori, nalilaluma yayebori, nalilaluma Jesu yayebori, nalilaluma yayebori, nalilaluma Abba yayebori, nalilaluma yayebori, nalilaluma Jesu yayebori, nalilaluma yayebori, nalilaluma Jesu yayebori, nalilaluma yayebori, nalilaluma.
Aliwaambia mitume wake,
Roho wake anatawala. Aliwaambia mitume wake, Roho wake anatawala.
Aliwaambia mitume wake,
Roho wake anatawala. Aliwaambia mitume wake, Roho wake anatawala.
Aliwaambia kina Petero,
Roho wake anatawala. Aliwaambia mitume wake, Roho wake anatawala.
Aliwaambia kina Petero,
Roho wake anatawala. Aliwaambia mitume wake, Roho wake anatawala.
Aliwaambia mitume wake,
Aliwaambia mitume wake, Roho wake anatawala.
Aliwaambia mitume wake,
Roho wake anatawala. Aliwaambia mitume wake, Roho wake anatawala.
Aliwaambia kina Petero,
Roho wake anatawala. Aliwaambia mitume wake, Roho wake anatawala.
Aliwaambia kina Petero,
Roho wake anatawala. Aliwaambia mitume wake, Roho wake anatawala.
Amen. Asanteni kwaya zetu. Ni kipindi cha matangazo. Ningependa kumkaribisha Elder Dick aendelee. Karibu.